Katika ripoti yake, mkaguzi mkuu wa hesabu Edward Ouko anaeleza kuwa mamilioni ya pesa yamefujwa na serikali za kaunti. Baadhi ya kaunti zilizotajwa katika ripoti hiyo ni Nairobi, ambapo takriban shilingi milioni 11.4 zilizotarajiwa kuwa ada ya uegeshaji wa magari jijini Nairobi hazijulikani ziliko. Maegesho ya kando, mahakama nafasi 72, Sunken nafasi 222, Intercontinental nafasi 36. Mapato ya kaunti shilingi milioni 23.6. Katika kaunti ya Busia shilingi milioni 714 hazijaelezwa zilivyotumiwa pamoja na ununuzi wa ardhi. Milioni 11 zililipiwa mitambo ya kimatibabu ambayo pia ilitolewa kama msaada. Katika kaunti ya Mombasa, maakuli shilingi milioni 8.5, makaribisho shilingi milioni 13.79, baraza la magavana shilingi milioni 24.8. Katika kaunti ya Machakos, mishahara ya wafanyikazi shilingi bilioni 3. Ongezeko la pesa za matumizi. Katika mwaka wa 2013 na 2014, usafiri wa nje ulikuwa shilingi milioni 47.8 na katika mwaka wa 2014 na 2015 usafiri wa nje ulikuwa shilingi milioni 72.8. Mafuta ya gari katika mwaka wa 2013-2014 ulikuwa shilingi milioni 32 na katika mwaka wa 2014 na 2015 mafuta ya gari ulikuwa shilingi milioni 158. Hata hivyo, baraza la magavana halijakubaliana na ripoti hilo. Magavana wakisema kuwa mfumo wa kiteknolojia wa usimamizi wa pesa yani IFMIS ulikuwa na kasoro tangu ulipoanzishwa. Hassan Farah, Citizen Nipashe.